Unapopoteza unachokithamini au unapopoteza unachokitegemea, nguvu zako ghafla zitaisha. Nguvu zako ghafla zitapungua. Kuna watu wengi sana baada ya kupitia hali ya kupoteza wanachokithamini, maisha yao hayajawahi kurudi kama yalivyokuwa pale mwanzoni. Haijawahi. Tangu wapoteze kitu wanachokithamini kwenye maisha yao, kuanzia hiyo siku au kuanzia huo mwaka, maisha yao yalianza kuvurugikia pale. Na hata wenyewe kila wakiongea utasikia wanasema, tangu mwaka fulani nilipotokea jambo fulani, nilipopoteza kitu fulani, ndipo nilipoanza kuingia kwenye changamoto. Sasa kwenye kupoteza kuna maeneo mawili. Eneo la kwanza, unaweza ukajikuta umepoteza kitu. Umepoteza kitu. Kuna watu baada ya kupoteza kitu fulani walichokuwa nacho kwenye maisha yao, hawajawahi kurudi tena kuwa wa kawaida. Kuna watu walipoteza kazi ambao walikuwa wanaitegemea. Tangu siku walioipoteza hiyo kazi, hata kama wamepata kazi nyingine, lakini kwa sababu ile kazi walikuwa wanaithamini na kuitegemea, ghafla nguvu zao za kukimbizana na maono makubwa Mungu aliweka ndani yao ziliwaishia kabisa. Kwa sababu hiyo kazi kwao ilikuwa ni kitu cha muhimu sana. Alikuwa anaamini, mwingine alikuwa na mipango ya miaka 10, 20 kwenye hiyo kazi. Ghafla ilipopotea, aidha amefukuzwa au ameondolewa au mabadiliko yametokea, ghafla ndani yake ile nguvu aliyokuwa nayo ya kukimbizana na maono makubwa kwenye maisha yake ghafla ikashuka chini. Kuna watu wengine wamepoteza pesa. Shakutana na watu ambao tangu walipopoteza pesa zake nyingi kwa wakati mmoja, maisha yake hajabakia kwa kawaida. Sababu alijikusanya, mwingine alienda kuchukua mkopo, ngesi alipata pesa wapi, aliweka akiba kwa muda mrefu, ghafla zile pesa zikapotea. Tangu wakati huo maisha yake hajawahi kuwa kawaida. Kuna wengine hawataki kusikia tena biashara kwa sababu tu waliwahi kupoteza. Maisha yao yamebadilika kabisa. Mwingine hataki kuwaamini watu wote duniani kwa sababu kuna mtu alimtapeli pesa zake. Mahusiano yake na watu yaliharibikiwa kuanzia kipindi hicho. Unapopoteza kitu chochote unachokithamini kwenye maisha yako, uwe makini sana. Inaweza ikaondoa nguvu kubwa sana kwenye maisha yako kusaidia kwenda mbele. Moyo wako ukiwekwa kwenye kitu, kikipotea na wewe umepotea. Narudia tena. Moyo wako ukiwekwa kwenye kitu, maana yake hicho kitu kikipotea na wewe umepotea. Ndio maana kama moyo wako umewekwa kwenye gari ulionayo, siku gari ikipata ajali, siku ikipata changamoto, unasikia kama unaumwa. Unasikia kama unaumwa. Huwezi kumwazimisha mtu. Ukimwazimisha namna unaona kama kaondoka na moyo wako fulani hivi. Sasa moyo wako unapoambatana na kitu, maana yake kile kitu kikiondoka na wewe umefanya nini? Moyo wako umefanya nini? Umeondoka. Huwezi kubaki salama. Ndio maana kuna watu ambao kwa sababu ya kitu fulani walichokitegemea na kukithamini sana kwenye maisha yao, kilipondoka kwenye maisha yao, na wao hawajawahi kubaki salama. Tangu wakati huo, akitrace maisha yake anagundua siku ambapo maisha yangu yalianza kwenda chini ni siku ambapo nilipoteza hii kazi. Ni siku ambapo nilipoteza hii pesa. Ni siku ambapo nilipoteza hiki kitu. Kuna watu ambao maisha yao hayajawahi kubakia kawaida kwa sababu ya vitu ambavyo wamepoteza. Unaweza ukapoteza kitu unachokithamini au ukitegemea, ni kupoteza mtu. Kupoteza mtu. Kupoteza mtu. Na huyu mtu anaweza akawa pengine ni mzazi wako. Wiki iliyopita nilikuwa naangalia kwenye Clouds. Msanii mmoja akawa anazungumza. Wanamuuliza, mbona ulipotea kwenye tasnia, tulikuwa hatukuoni tena? Akasema, tangu mama yangu afariki miaka miwili iliyopita, sikuwa naona tumaini kwenye maisha. Kwa ghafla nikaona hamna umuhimu wa kipaji changu, hamna umuhimu wa kupambana na maisha, kwa sababu mama yangu kwangu alikuwa ndio kila kitu. Kwa kuna watu ambao ukiwachunguza maisha yao utagundua maisha yao yaliharibika siku wamepoteza mzazi wao.
Amepoteza baba, amepoteza mama. Siku amewapoteza, na ndio hatima yake ikapotea siku hiyo. Kwa hiyo unapopoteza kitu chochote kwenye maisha yako, you have to be very careful. Ndio maana wanawashauri watu uwe makini na unachoongea unapopoteza kitu, unapopoteza mtu. Kuna watu akipoteza mtu, kuna lugha anaongea sasa, mimi sitaweza kuishi bila wewe. Unajua tafsiri yake ni nini? Inabidi umfuate anakoenda. Kwa kuna watu ambao baada ya kupoteza mzazi, kuna wengine walipoteza mwenzi wa maisha yao. Baada ya kumpoteza hawakuweza tena kupata direction ya maisha. Kuna wengine ni mtoto. Shakutana na mama mmoja siku moja amepoteza mtoto wake. Baada ya kupoteza mtoto wake, ni kweli maumivu ni makali. Akasusa biashara, akasema nataka tu kuwa mtu wa kawaida. Sasa unaweza ukamuelewa kwa lugha ya kibinadamu, kwa sababu sio kitu kirahisi kupoteza mtoto wako. Lakini usiruhusu upoteze mtoto alafu upoteze tena na hatima yako. Maanake wakati wote unapoona umepoteza mtu wa thamani kwenye maisha yako, maanake ni majira ambayo adui anaweza akayatumia kupoteza pia hatima yako. Kuna watu wameacha shule baada ya kupoteza wazazi wao, na kuanzia pale maisha yake yakaharibika. Wengine ni marafiki tu, mtu kapoteza rafiki yake tu, lakini tangu ampoteze rafiki yake maisha yake hayajawahi kubakia kawaida. Kwa kuna majira ambapo ukipoteza kitu kwenye maisha yako au ukipoteza mtu kwenye maisha yako, ni majira ambayo yanadhoofisha nguvu na uwezo wako wa kusogea hatua moja.